Mchezo umetamatika wa Ligi ya Mabingwa Afrika na wananchi wamepata nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya michuano hiyo baada ya kuwachabanga CBE goli 6-0 kupitia Azam TV. Aliyokuwa anatangaza mchezo huo kwa lugha adhimu ya Kiswahili ni Baraka Hudson Mpenja Mwamba wa Malila, niko naye hapa tupige story mbili tatu kutueleza kile ambacho amekiona kwenye mchezo. Mwamba,
Vipi? Vipi Yanga wataniua.
sauti imepotea.
Yanga wataniua. Vipi goli sita nyingi mno.
Sita nyingi,
Wafunga goli sita mno hata Yanga ataniua sauti.
Sauti imeenda yote.
Yanga mtaniua. Yanga mtangazaji niko hoi.
Mtangazaji chali, mambo sio tele bie.
Mtangazaji chali. Bwana Diego ameshtuka.
Sasa vipi, sauti imeenda wapi?
Kwa kweli niko vizuri bwana Diego, mambo ni mazuri. Mechi imekuwa ni nzuri mno. Unajua my brother, football ni mchezo ambao unahitaji uwe na nidhamu kubwa.
Kabisa.
Football inaamuriwa na vitu vingi uwanjani, lakini mojawapo ni ubora wa timu. Yanga ni bora kaka.
Sure.
Yanga ni bora.
Bora.
The best team, Galactico. Yaani timu imebalance vibaya vibaya.
Mzani umekaa sawa.
Ni vibaya mno. Ukiangalia wachezaji walioanza, yani leo hii Dr. Khalid Aucho hajacheza kabisa katika midfield. Amecheza Jonas Gerard Mkude na Mudathir Yahya, baadaye akaingia Duke Abuya. My brother, anatoka Pacome Zouzoua anaingia Stephane Aziz Ki. Just imagine. Wanatoka kina Chama wanaingia kina Prince Dube, anaingia kina Duke Abuya. You can see the balance.
Yeah, toa mtu weka mtu.
Yani aliye nje wako hapa na mtu yuko ndani. Yani walioko ndani viwango vyao vinafanana na walioko nje. Kwa hiyo anaweza kaingia mtu yote akasababisha matatizo makubwa. Kwa hiyo mimi naamini katika kizazi cha miaka 2000, bila shaka kizazi cha miaka 2000 kuja juu, huko 90 na kwenda juu sitaki kugusa sana kwa sababu kwa umri wangu kuna vitu vingi sikuviona.
Miaka 2000. Hata mimi.
Lakini kuanzia mwaka 2000 kwenda juu mimi nimeshuhudia ligi ya Tanzania, nimeshuhudia Yanga mara nyingi. Nadhani kwa mtazamo wangu mimi, kwangu mimi sio mtu mwingine, hiki kinaweza kuwa ndo kikosi bora zaidi cha Yanga katika hii zama za Gen Z.
Miaka 2000.
Gen Z ndo yes, ndo Gen Z ndo hii miaka 2000.
Si ndio 2000?
Hii inaweza kuwa ndo the best team ever. Timu ambayo imekamilika kila idara. Timu ambayo ukiitazama ikicheza ina entertain. Timu ambayo ina press. Timu ambayo ina kaba inapopoteza mpira. Timu ambayo ina fight kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Just imagine mechi ilivyokuwa ngumu. Zile dakika 37 za kwanza watu sidhani kama walikuwa wanaona zinaweza zikafika goli 6.
Kabisa.
The match ilikuwa iko very tight. Wale jamaa walikuwa wanabaki wengi nyuma, wanacheza mid block. Wataalamu wanajua mid block. Wanacheza chini, wanataka kushambulia kwa attack. Wakipoteza wanarudi wengi. Imemsumbua sana Gamondi, na kwa mara ya kwanza nimemuona akitumia dakika nyingi sana na Musa ndo msaidizi wake kujadiliana wanawezaje ku break through ngome ya CBE.
CBE.
Was very tough match, na kuna watu wakawa na hisi leo mambo ni magumu. Lakini kilichokuja kutokea baadaye, wale wanaume hasa zile dakika za mwisho wanafunga gola 6.
Hakuna ambaye aliamini.
Kuna picha moja alikuja mzungu kwenye matangazo ya TV, walioshabikia walikuwa wanaangalia kwenye television, alipigwa mdada mmoja mzungu. Nikasema anaweza kawa anafikiria hii kwani ni Arsenal au Man City au Madrid, haelewi, yani alibaki mdomo wazi. Hii football inayochezwa sio kawaida. Yanga ni dume kaka.
Sawa sawa. Goli 6 hatukuziona tangu mechi inavyoanza. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, kipindi cha pili kimeenda vizuri, Young Africans wamepata idadi ya magoli 6. Nataka uniambie goli lako bora kwenye hao magoli 6, lipi ambalo lilikupa hamsha?
Kwa kweli kutangaza magoli 6.
Kazi ilikuwa ngumu leo.
Mara ya mwisho natangaza Yanga inashinda magoli mengi ilikuwa ni magoli 5 pale Chamazi Champions League. Na leo magoli 6 yote. Kwanza limefungwa goli la mchezaji nayemhusudu sana, I declare my interest. Mimi nampenda sana Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Fent. Nazo sababu 100 za kumpenda Chama.
Nyingi mno.
Brain, anafanya vitu visivyofikirika, analainisha pale palipo ni pagumu, ni kama Greece. Ni maestro attacking midfielder. He was born to entertain. He was born to showcase mpira unachezwaje. My brother, that man is marvelous. Ni fantastic player. Nimeshuhudia wachezaji mafundi wa mpira kwa umri wangu. Nimemshuhudia Seklojo Johnson Chambua, Chambua na Chambua, mpira wa chenga wa zamani. Nimemshuhudia winga kama Edibily Jonas Lunyamila. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Nimeona mafundi wengi wamecheza mpira katika kikosi cha Yanga, katika kikosi cha Simba vile vile. Timu kubwa hizi, wachezaji mafundi wa mpira wamecheza. Watu wanawataja kina Bolo Jaga la Malota Soma kwamba ilikuwa ni balaa kubwa mpira. Lakini katika miaka ya karibuni hivi, yani Chama ni exceptional. Just look ila alivyofunga lile goli. To me ilikuwa ni fantastic moment ever katika CAF Champions League weekend hii.
Tulivu.
Kamchambua goalkeeper eza anavyofanya kila siku ndo anafanya vile.
Ni kawaida yake.
Kipa amechambuliwa kama mchele, kachambuliwa kama chapati kwenye kikaango, kachambuliwa kama karanga. Chama kaangalia, akaweka kwenye mguu wake ambao ni comfortable, akaweka kushoto, akaweka kamba ya kwanza. Ile ndio ikafungua ngome ya ulinzi ya CBE. Baada ya hapo wakawa wana magoli mawili, yani wako nyuma kwa magoli mawili na aggregate, sio? Wakasaka sasa na wenyewe wa push. Afungwa goli la pili, Clement Mzize, move nzuri, na anamchambua kipa, anamweka chini, anaweka kamba. Goli kali sana la Mzize. Linakuja linafungwa goli la tatu na Stephane Aziz Ki. Yule Aziz Ki ni mjivuni sana.
Kwa nini tena?
Aziz Ki ana maringo sana. Aziz Ki anajisikia. Na ni sifa ya watu wanaojua.
Ukiwa unajua lazima uwe na
Unafungaje goli kama lile afu ushangilii?
kujisikia huko.
Kapiga kamba kaka, second ball, semi volley, semi bending shot. Ballistic missile, rocket shoot, ballistic missile.
Ballistic.
Ile ni hatari shekhe. Kipa aliona cheche tu zinatoka hivi. Alafu watu, kwani vipi? Alafu jamaa akanyosha mkono tu.
Nashukuru Mungu.
Watu wakaenda kumzonga pale, ana habari. Kawaida tu yani, oya. Amu Aziz Ki, yani kufunga ndo nini yani? Mimi ndo Aziz Ki. Umeona bwana? Hata ile anayopigaga ile ya hivi.
Aliyepiga leo.
Alafu anasimama na
Ananyosha kidole juu.
jukwani. Hakufanya, lakini goli kali mno linafungwa goli la tatu na Stephane Aziz Ki. My brother, one of the top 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 attacking midfielder barani Afrika. Kila kocha, mind you, kila kocha anatamani kuwa naye. Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Na leo kaanzia mbao ndefu. Just imagine that quality mzee iko kwenye bench. Watu wanafanya kazi ndani. Yanga Afrika ni balaa na ni katili hawa watu. Yanga ni katili mno.
Unavyoelezea na
Yanga ni wauaji my brother.
sio watu wazuri.
Goli lafungwa la nne na Zanzibar Greatest.
Mudathir
Mudathir Yahya ananyanyua shin guard yake, anapiga simu.
piga simu.
Hello Zanzibar. Hello CBE. Hello Addis Ababa. Hello Afrika Mashariki na Kati. Hello ulimwengu wote wa soka. Hii ni ardhi tukufu, malalo ya milele ya hayati Abeid Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Huku aliko tunaamini labda wanafurahi, lakini itakuwa mke wake mpendwa Bi Fatma Karume, mjumbe wa bodi wa wadhamini ya Yanga, amefurahi kwa niaba ya mumewe ambaye alifanya vitu vikubwa ndani ya Yanga. Anafunga Mudathir Yahya nyumbani, what a feeling. Kutoka hapa anaweza hata akaenda kwa bi mkubwa. Ndugu zake wako hapo wanamshuhudia anafunga goli. What a moment kwa Mudathir Yahya basi. Goli la nne hilo.
Goli la tano linafungwa na Duke Abuya. Huyu ni jirani yetu Mkenya tu hapo. Huyu hajatoka mbali.
Sio mbali.
Mwana Afrika Mashariki, yaani unaweza ukatoka Kenya na ukaja na basi.
Tunapitia Moshi.
Yes, pita na manga pale.
Sasa wao unatokezea.
Na wako watu wachezaji wengi walishakuja na mabasi hapa, lakini Duke hawezi kuja na basi kaka, huyu mchezaji mkubwa sana huyu. Duke Abuya anafunga bonge la goli, utulivu mkubwa. Hizo ndo signing ambayo Yanga wameongeza kwenye kikosi. Sio? Nafungwa goli la sita na mtu mwenye maringo, mtaalamu wa mpira Stephane Aziz Ki, baada ya kufanya kazi kubwa na mchambuo kipa. Na wakati linakwenda kufungwa ile goli, sijui ni goli gani, si ndio hilo, nikaambia tena. Na goli la tano kwa sababu ilifuatana tu. Kufunga la tano afu Boka kawekwa kule, nikamwambia tena, wanataka kufunga tena, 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 imeingia.
Cha sita.
Inapigwa goli la sita. Yanga wanashinda goli 6-0, aggregate 7-0. Goli bora sijui ni lipi, lakini goli bora yako zaidi ya mawili.
Chagulie moja.
Moja
Kazi ngumu.
la Chama.
Nilijua tu.
Goli la Chama, goli bora kwangu mimi kwa sababu pia lilifungua mashindano, lakini goli la Aziz Ki fantastic, goli la Aziz Ki la Amin la Mzize goli zuri.
Okay.
So by the way, imekuwa ni mechi nzuri na nimeenjoy kutangaza game kubwa. I hope wananchi nao wamefurahi. Wananchi tumefurahi. Mmefurahi nimewatangazia mechi vizuri, lakini au mambo hayajawa tele bie.
Mambo tele bie.
Mambo hayajawa tele bie. Wananchi mmefurahi au vipi? Mambo bila shaka mambo yamekwenda vizuri. Bila yamekwenda vizuri.
Sawa sawa. Mwamba, tumalize na hili moja la mwisho.
Ndio.
Leo Young Africans wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Hii ni miongoni mwa historia ambayo wanaitamani sana kwenye michuano ya kimataifa.
Na nimehusika nazo zote mbili. Unakumbuka?
Ndio.
Septemba 30, 2023 mwaka jana, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yanga anacheza mechi ya marudiano na El Merreikh ya Sudan baada ya kushinda magoli 2-0, mechi ilichezwa Kigali. Wewe ulikuwepo, ulienda kuripoti kijana Mpenja TV, uko vizuri.
Mambo bulbul.
Wakamkanda hizi, walivyokuja Chamazi wakamtia golili.
2 1.
Zanzibar, niko Zanzibar jamani, niko Zanzibar, kwa hiyo lugha haina shida. Wakamtia goli moja. Wallahi wakamtia moja.
Hiyo sahihi kwa huko.
Zanzibar ni sahihi, hata bara ni sahihi. Una wasiwasi gani bwana? Wakawatia moja kwa sifuri, mambo mazuri kabisa. Walivyowatia goli moja lile, mimi ndo nimetangaza Yanga ina qualify kwenda Champions League baada ya kupita miaka 25. Just imagine, president wa Yanga Engineer Hersi Said by that time alikuwa na miaka 14, yuko Dodoma anasoma sekondari, miaka 14 tu ndo Yanga ilicheza group stage kwa mfumo mwingine. Miaka 25 aka qualify dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Mimi ndo nilikuwa commentator Chamazi, nimewapeleka Yanga hatua ya makundi, wakaishia robo finali wakitolewa kwa mbinde. Kwa mbinde. Mamelodi walikuja wana mkwara. Oh, yuko Marcelo Allende. Oh, yuko sijui Peter Shalulile, sijui nini.
Ikaumana bana.
Ah, kaka wametulizwa kwa Mkapa, waamini wale wamekuwa weupe wale. Yanga akawaning'iniza kule kwa Aziza apiga chuma ikaingia ndani, refa akaambia mpira haujaingia watu.
Ikadundini.
Aya, Afrika yote nashangaa vipi? Umeelewa bana? Msimu huu wame qualify tena hatua makundi kwa mara ya pili mfululizo. Maana yake ni kwamba mimi nimehusika katika historia hizi mbili.
2.
Baada hii ndio tunasema turning point ya Yanga baada ya miaka mingi kupita. Turning point ni msimu uliopita wakafika robo finali, this time wamefuzu tena, mimi nikitangaza. Na kwa quality walio nayo Yanga wanaweza kabato na klabu yoyote au timu yoyote Afrika yoyote, unanielewa?
Yoyote.
Naposema yoyote nataja Giants clubs kutoka kwanza kaskazini mwa Afrika.
Nakuelewa.
In order to be champion wa CAF Champions League ni lazima uhakikishe Ahali hayumo.
Ametoka.
Wale ni wahuni wa mpira, wanaanza kama hawaendi, lakini wanafanya makubwa, wanachukua, wanaondoka.
Mwisho wa siku na kwenda finali hao.
Kwa hiyo compete na Ahali na Wydad Casablanca, kina Raja hawa.
Mambo.
Ukienda kusini mwa Afrika ndo kabisa kina Mamelodi. Mamelodi ndio the best team hivi sasa ukanda huu. Yanga wanafanya kwa Tupu Isa Mazembe alikula chuma pale pale nyumbani kwake. Hey, umeelewa? Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa timu bora ambayo msimu huu I guess inaweza kafika hata semifinal, wakizembea inaweza kafika hata finali kaka.
Sawa sawa.
Wako sawa sawa sana.
Mwamba, nimekushukuru sana.
Nakushukuru Sheikh.
Hongera, kazi nzuri. Wana michezo wanafurahia.
Kazi nzuri vipi wewe nani kakutuma? Wewe ukasema nzuri kumbe sio nzuri bwana.
Nzuri, mimi
Wewe vipi bwana?
Naona vitu.
Jamani Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Karibu Zanzibar.
Zanzibar ni njema
Atakaye naje na huku Zanzibar mambo ni Telebie.
Telebie.
Zanzibar yapo mambo.
Bwana huyo ni Baraka Hudson Mpenja Mwamba Malila ambaye alitangaza mchezo wa leo kwa lugha adhimu ya Kiswahili kupitia Azam TV. Tumezungumza naye kutupa maoni yake kile ambacho ametueleza. Sina la ziada, naitwa Diego, kwaheri.